Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni watoto wetu wa hapa kwa Punda. Natumai leo mmeona wamechange, mkashindwa sijui wako kwa roho, sijui wamegeuka Legio Maria, sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya tamashi ya mashindano ilikuwa mbele yetu, na tunashukuru Mungu kwa maombi yenu na nafasi mliopatia watoto wakapata nafasi ya kuimba na kuja hapa na kufanya practice. Tulipoenda Changamwe Archdeaconry, tulienda na nyimbo mbili na watu walikuwa na nyimbo tano, lakini katika hali hiyo tulitoka namba 3 tukiwa na nyimbo mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nyimbo moja ilitupatia kwenda kule diocese, kwenda kushindana na watu kule town, kwa kanisa zetu za Mombasa zote, na Mungu akatusaidia. Haikuwa rahisi, mashindano ilikuwa kali, watoto walikuwa wakubwa, lakini kwa maombi yenu Bwana alituwezesha pia sisi kuonekana ndani yao. Tulimwambia Mungu, usiwache tukatoka peke yetu mahali hapa, nenda nasi na utukufu wako ipate kuonekana kwetu. Na tulikuwa timu 23 na tulipambana na wao tukapata namba 12. Kwa hivyo tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie makofi. Mashindano haikuwa rahisi, kanisa zilikuwa mingi, lakini Bwana alituwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mkituona hapa siku hii ya leo tunaimba, lakini hatutawacha kuimba. Wazazi muendelee kutupatia nafasi, tumejipanga kama watoto. Leo Jumatatu tutapumzika, Jumanne saa 8 tuko hapa sisi. Tunaanza kuendelea na nyimbo zingine za mwaka ujao, ili mwaka ujao turudi na namba 1, kikombe ije hapa kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Tulipata certificate ya kuingia kwa mashindano, lakini ilikuwa na shida kidogo, askofu hakuwa amesign zote, hakupata nafasi. Tulipewa alafu tukaambiwa turegeshe, tutaenda diocese kwa askofu azisign, kisha certificate yetu itakuja kwa Punda SK. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wengine wetu hawajakuja, hawasikii vizuri sababu tulicheza sana kule, tulifurahia mpaka tulikosa wengine nguvu. Kwa hivyo mkiona tumepungua, wengine wameenda kwa likizo ya kufunga shule, lakini tuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Tupigeni makofi.
Mbele yenu ni watoto wa ACK kwa Punda. Tuko tayari kuimbia nyimbo ya Kijaluo. Inasema: Ni wara nono, karibuni. Ni wara nono, kunyalila ni waru.
Ever fail. I have a father who never ever fails. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. Oh, faith never ever fail. I have a father who never ever fails me. I have a father who never ever fails. Jesus is my father who never ever fails. Oh, faith. Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa wema wako na fadhili zako ambazo umetujalia asubuhi ya leo. Tunaliinua jina lako, tunakutukuza e Mungu wa mbinguni. Tunasema wewe wastahili sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru mara tena kwa kuwapa hawa watoto wadogo ushindi. Mfalme wa ajabu, uliwaongoza walipokuwa wanashindana na ukawapa Jehova hata kushinda. Mfalme wa ajabu, pokea sifa, maana wastahili na hakuna wa kulinganishwa na wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye mbinguni. Na sasa hawa watoto wadogo nawaweka mikononi mwako, ndiposa Jehova ukaendelea kuwalinda na kuwahifadhi chini ya bawa zako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Enda ukalinde maisha yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukalinde pia wazazi wao, na mwana wa Mungu ukawape kuwakidhia mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na sasa hawa nawaweka chini ya ulinzi wako wiki mzima, Jehova waongoze na uwahifadhi, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Basi watoto wakienda, nataka sote tusimame tusifu kwa pamoja, alafu tuendelee na program zingine. Praise wakuje.
Sote tunaimba.
Mulungu. Oh, mataifa gosi. Oh, mataifa gosi. Oh, mataifa gosi. Mululeni Mulungu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Mfalme wa amani, tunakuomba ukatawale katika wakati huu. Mungu, tunaalika uwepo wako uzidi kutawala katikati yetu, ili tunapoendelea na ibada hii, Mungu wa neema, tukapate kuona utukufu wako ukitembea katikati ya wateule wako. Tunakabidhi kila jambo mikononi mwako, na kwa kila jambo Mungu tukutukuze wewe, maana hakuna muweza mwingine aliye kama wewe. Tunakutukuza, tunakuabudu, tukijua kwamba wewe ndiwe Mungu na Baba wa mbinguni. Sasa Baba wa mbinguni, chukua usukani wako ukiendelea Bwana kutembea katikati yetu. Kwa kila roho inayotembea katikati yetu isiyokuwa yako Bwana, tunaikataa, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kuwa mwenyeji wetu, ili Mungu wa neema Bwana, ibada hii iwe ya baraka katika maisha yetu, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, namshukuru Mungu kwa uzima na uhai. Karibuni kwa ibada yetu na ni kipindi cha matangazo. Napenda kutambua uwepo wa wageni. Iwapo umetembelea kanisa letu kwa mara ya kwanza ama pengine kwa muda hujakuwa nasi, basi mahali ulipo usimame utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Sara Mbile Peter, ni mkaaji wa hapa kwa Punda, na ndio mara yangu ya kwanza kushiriki hapa. Huwa mnashiriki na mtoto kwa kila Sunday, na huyo mtoto huwa ananipatia kila asubuhi, ananiuliza, mama, mwalimu ameniambia twende kanisani. Namwambia tutaenda ile kanisa ingine, tutaenda ile hiyo Sunday ingine. Ikawa nilikuwa na mtoto wangu mdogo, dadake aliniacha tarehe 17 hapa hapa chini, na nashukuru kwa wale walikuja kunishika mkono. Sasa ikawa Eric huyo ndiye alikuwa amemfuata huyo, na unaweza fanya jambo ingine, unasikia mtoto ameongea, kumbe ametumika na Mungu. Huyu mtoto kutoka aanze kushiriki hapa, ananiambia mama, mwalimu ameniambia tuende kanisani. Namwambia tuenda ile kanisa ingine, mimi sikuwa nashiriki hapa, lakini juu Mungu ametumia mtoto, nikasema wacha nitafute, labda pale kwa ile kanisa ndio baraka yangu iko hapo. Ha? Na ndio nikalilia Mungu kwa hiyo wiki, nikaambia Mungu nipe nguvu. Na huyo shetani akisikia naenda nitaanza naumwa na kichwa, miguu inaisha nguvu, aniambia bado hujamaliza kuomboleza ule mtoto wako. Na jana nikaomba na Mungu akasikia maombi yangu. Na nikaamka na sikuambia mzee. Nikaamka nikajitayarisha, mtoto akaniambia mama, najua ukuji, mimi nakungojea twende. Nikamuuliza watu wazima anaingianga saa ngapi? Akaniambia saa 3. Nikamwambia naja. Akaniambia mama, usipokuja wewe shauri yako na Mungu wako. Nikamwambia nitakuja. Na nikaingia kwa bafu nikaoga na nikatoka. Nikiwa mlangoni ndio naambia mzee naenda kanisani.
Anauliza unaenda kanisa gani? Naenda hiyo hiyo makanisa. Nikamwambia naenda pale juu ACK. Nikaona ameshikwa na furaha juu ndio kanisa yake. Yangu ni AIC. Amen. Lakini hii ni wakati wa mwisho. Usiposimama imara utapotoshwa. Kwa hivyo tusimame na Mungu na Mungu atatutetea. Kwa hivyo mimi nimekuwa mgeni wenu mara ya kwanza na mara ya mwisho, niko na nyinyi mpaka tamati. Amen. Basi Mungu awabariki. Mungu awabariki sana na mniombee pia, tukute mzee naye tusimame hapa na yeye. Barikiweni sana. Amen.
Karibu sana mama, karibu sana kwa kanisa letu. Mgeni mwingine? Kunaye mgeni mwingine? Haya, tumwimbie wimbo wa kumkaribisha na wageni wale wengine ambao hawajaamka. Mwakaribishwa, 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 mwakaribishwa sana. Mbarikiwe, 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 mbarikiwe na Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vile tulivyosema ya kwamba leo ni siku ya AGM yetu, napenda kumkaribisha internal auditor wetu wa Diocese ya Mombasa, Reverend Kubaso, akaweze kuwasalimia ndiposa tuendelee na matangazo yale mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vile mmesikia, mimi ni mchungaji Kubaso Alvin. Na mimi ni auditor, internal auditor kwa diocese, na nilihusishwa na mchungaji na kamati kusaidia kuangalia vitabu zenu. Kwa hivyo leo ndio nimeleta ripoti. Sawa sawa. Kwa hivyo tutazidi kuongea mengine zaidi wakati wa AGM.
Karibu sana mchungaji. Youth rally yetu itakuwa tarehe 21 next Sunday. Revival yetu ya first quarter of the year itakuwa tarehe 26 hadi 28 ya mwezi huu wa 4. Ubatizo utakuwa wiki ya 3 ya Mei. Watu waendelee kuleta majina yao ili ikifikia wakati tukuwe na orodha ya wale ambao tunajua watabatizwa. Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani? Ushirika wetu wa kila Jumamosi utakuwa kwa nani? Haya, mtajipanga, mtatuambia. Tarehe 19 ya mwezi huu wa 4 kutakuwa na training ya church leaders pale St. Emmanuel Changamwe. Wale wa PCC ambao wanafanya kazi wanaombwa wakaweze kuomba ruhusa ili wakaweze kujumuika na wenzao pale Changamwe hiyo siku ya Ijumaa wiki inayofuata. Programu zetu za kanisa kila Jumapili huwa tunakuwa na ibada kuanzia saa 4 kwa wageni hadi saa 6, na tuko na ibada ya Sunday school ambayo inaanza saa 2:30 hadi saa 3:30. Na haya ndiyo matangazo yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi kifupi Tutaenda kukuwa na Thanksgiving. Kuna mmoja wetu amekuja kushukuru, aweze kukaribia hapa mbele. Ndugu Tobias, karibu kwa madhabahu.
Mwambieni Bwana asante Baba, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Wamekuja kukushukuru Bwana, wamekuja kukushukuru, wamekuja kukushukuru, wamekuja kukushukuru. Mwambieni Bwana asante Baba, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Tobias Okoth Obiero, mkaaji pale chini kwa darajani. Huwa mnashiriki, huwa saa zingine niko kikazi na ndio maana nakosa kosa, lakini familia wangu, watoto wangu wawili na mshiriki hapo. Sasa tangu mama aanze tulikuwa tumepanga nyumba ingine kule chini. Kuna ndugu huyu alikuwa amekuja kututembelea. Hiyo siku ya kwanza akasema nijifaa nikujanga nikisaidiana kwa mambo ya kuja kanisani. So anakuja anasikianga siku usiku anaomba, asubuhi saa 4, usiku saa 5 napiga magoti. So ndio maombi yake na shamba alikuwa amenunua akasema, alafu wakati tulikuwa tunang'ang'ana hivyo akasema, nikamwambia mimi siwezi enda kwa nyumba kama malizwa. Akaniambia tutaenda hivyo hata kama tutaweka karatasi. Sasa ilikuwa Mungu alileta mlango, dirisha, tukaingia kwa nyumba yetu, wachungaji wakakuja. Tangu tuanze hapo tulikuwa tunaishi kule na usingizi wa kule iko tofauti. Juu analala mtoto anaruka kila siku, saa zingine anatoka nje akiota, anaenda kupaka mlango.
Amen.
Madam Nolin, karibu. Sasa huyu ndio madam huwa mnashiriki naye kila wakati na watoto wawili. Sasa ndio tumeona leo tulete shukrani ile tuko na kidogo tuombewe. Amen.
Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida, si ya kawaida, neema yako Baba si ya kawaida.
Basi katika vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 511 tunasoma hiyo Zaburi ya 147. Msifuni Mwenyezi Mungu jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu moyo na kuwarudi majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo.
Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuichipusha nyasi vilimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezwi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, e Yerusalemu, umsifu Mwenyezi Mungu wako, e Sihoni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako. Huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu. Huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka, huvumisha upepo wake yakatiririka. Kumjulisha Yakobo ujumbe wake na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini huyatendea hivyo mataifa mengine, watu wengine hawajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana, kwa Roho Mtakatifu.
Wabariki watumishi wako hawa, ndugu Tobias pamoja na mke wake Nolini. E Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zao kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka wakfu kwa Bwana, watumishi wako tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na wote walio na mahitaji kwa jina lako, ili utukufu kwako, bariki kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Ujiweke kwa wakfu kwa Bwana katika yote utendayo, na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ujiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo, na karama zako zote na mwenendo wako wa siku zote utafute kumtukuza Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Yesu si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida. Baraka zako Baba si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Na tuombe kwa ajili ya sadaka na pia kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wako ndugu Tobias pamoja na Nolini. Tazama Bwana, wamekuja katika nyumba yako Bwana kushukuru kwa yale ambayo umewatendea. Tazama walipoingia katika mtaa wa Darajani, Bwana walikuwa wanakodi nyumba, lakini Bwana sasa uliwafungulia baraka, milango ya baraka, na Bwana ukawapa kuwa na nyumba yao katika mtaa huu. Bwana, tazama Bwana, wamekuja na shukrani zao, maana Bwana unapendezwa na moyo unaoshukuru. Nasi kwa imani tunaleta sadaka hii ya shukrani mikononi mwako. Wacha Bwana sadaka hii kanene mema juu ya maisha yake pamoja na familia yake anapokaa mahali pale. Bwana, ikawe ni nyumba ya amani kupitia kwa zaka hii Bwana, Ukawakumbuke siku zote za maisha yao Bwana, watakapokuwa wanaishi mahali pale. Wabariki e Bwana katika siku zote, ili jina lako likapate kuinuliwa. Na ni katika jina la Yesu Bwana tunaweka wakfu sadaka hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Pate wimbo wa
Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni sote tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji wetu nambari 252. Simameni sote. Nasikia.